Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachozidi kukuletea taarifa za nchini Kenya. Naam, mtazamaji, mjane wa Jenerali Francis Ogolla aliweza kuhudhuria hafla ya kukabidhi uongozi wa chama cha wake wa kijeshi nchini Kenya. Mjane wa Francis Jenerali Ogolla ameweza kuhudumu kama mwenyekiti wa chama cha wanawake wa kijeshi nchini Kenya hadi mwezi ulioweza kupita kuondoka katika nafasi hiyo baada ya kumpoteza mumewe ambaye aliweza kuwa ni Jenerali Francis Ogolla aliyeweza kuwa mkuu wa majeshi katika taifa hili la Kenya, bali kuiaga dunia kwa ajali mbaya iliyoweza kutokea Wajir. Hivyo basi leo hii rasmi ameweza kuondoka katika nafasi hiyo ya juu aliyokuwa nayo kipindi ambapo Jenerali mkuu wa majeshi Francis Ogolla aliweza kuhudumu kama CDF mkuu katika taifa hili la Kenya. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Naam, mtazamaji, mjane wa Jenerali Francis Ogolla kwa kweli ameweza kuweka wazi kwamba imekuwa vyema kuhudumu katika nafasi aliyoweza kukabidhiwa kutokana na wadhifa ambao hayati Jenerali Francis Ogolla aliweza kuwa nao katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa mjane wa Jenerali Francis Ogolla kuondoka katika nafasi hiyo? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section.